Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huku mtandaoni ni hii makala ambayo inasemekana kwamba Kajala bwana, shida yake ilikuwa ni very simple, alikuwa tu anataka Harmonize amuombe msamaha Paula kwa sababu Paula ndo amekuwa kizingiti katika mahusiano yao. Yaani tokea walivyoachana, kitu ambacho inasemekana kwamba kinamfanya Kajala asiweze kurudiana na Harmonize kwa sasa hivi ni Paula. Yaani kwamba Paula hamkubali Harmonize hata kidogo, ana chuki naye kupitiliza, hataki hata kumsikia kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kati yao. Sasa basi, kuachana na hayo yote ni kwamba kwa mujibu wa habari ambazo zilikuwa zimesambaa huko mtandaoni, wadau walikuwa wanasema kwamba Kajala bwana alikuwa anataka tu jambo moja very simple, iwapo kama Harmonize anataka kurudiana naye, anatakiwa yeye Harmonize amuombe directly msamaha Paula. Umeona, na ndio maana hata katika interview ambayo Harmonize ameifanya hivi karibuni pale na Millard Ayo, aliomba radhi kwa Kajala, akaomba radhi kwa Paula kwa yale ambayo yaliyotokea, mambo ya zimataa na heka heka zilizokuja kutokea baada ya pale, na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni, jinsi ambavyo walivyokuwa wanachambana huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo basi, kwa vile inavyosemekana ilikuwa ni kwamba Paula ndiye mtu ambaye alikuwa hataki kabisa Harmonize arudiane na Kajala kwa mujibu wa Juma Lokole. Lakini pia kwa hiki ambacho kimetokea, nadhani kuna possibility kubwa ya hawa wawili kurudiana kwa sababu tayari Harmonize ameshamuomba radhi Paula publicly. Umeona eh? Lakini pia vile vile tumeona juhudi na jitihada za Harmonize kutaka kurudiana na Kajala. Tumeanza kuona amenunua ile gari yake ameiandika Kajala 3. Ameomba radhi kama tulivyosema, lakini pia hata jukwaani akiwa anaimba amekuwa akiimba kuhusiana na kurudiana na Kajala. Kwa hiyo hapa kuna mdau hapa amekuja kuweka habari hiyo wazi kwamba taarifa za chini chini za Harmonize kurudiana na Kajala zimeanza kufanya watu waanze kuhisi kwamba Kajala ndiye aliyekuwa aliyemtaka Harmonize amuombe msamaha Paula kutokana na lile tukio zima la Zimataa. Binafsi naona kwamba huenda Kajala alimwambia Harmonize ili warudiane lazima amuombe msamaha mwanae kwenye media kubwa, Watanzania wote wasikie, kutokana na kitendo alichokifanya ambacho kilikuwa ni kibaya kwa mtoto wake, kile kitendo cha Zimataa. Na ndio maana Harmonize aliamua kujishusha na kwenda kufanya mahojiano na chombo kikubwa cha habari ambapo ilikuwa ni chansi ya yeye kuomba msamaha Kajala na Paula ili waweze kurudiana. Hayo yote ni mapenzi alionayo Harmonize kwa Kajala. Bila shaka siku hizi bwana za hivi karibuni tutaanza kuona tena picha na video za Harmonize wakiwa na Kajala pamoja kwa mara nyingine, kwa sababu uthibitisho wa kwanza kabisa ni Mwijaku. Lakini pia vile vile tumeona gari la Harmonize likiwa na plate number imeandikwa Kajala 3. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.